Beacon mke wangu, yani kiwanja mke wangu, Beacon, yani kiwanja Beacon, eh?
Eh, mbona makelele? Mbona makelele hivyo? Mbona makelele? Salamu alaikum.
Wala salamu kipenzi changu, roho yangu, jamani, eh? Unajua ukishanunua kiwanja lazima uje kwa mke wako umjulishe kama umenunua kiwanja.
Mm. We.
Sasa nimenunua kiwanja kwa DalaliMwanamke
Eh?
Real Estate Company hiyo. DalaliMwanamke sasa official.
Limited.
Picha yangu hii hapa, muhuri wangu hapo.
Mm.
Umeona kiwanja cha hapa, nimenunua milioni 1.5.
Nusu.
Ofa ya Christmas ilikuwa ni milioni 2. Hii sasa hivi ni ofa. Nimenunua milioni 1.5. Na kipo Kimbiji, square mita hii hapa, square mita 400.
400.
Kilomita ni 37. Yaani kwa mfano unatokea bana ni pale Posta hadi Goba 37 kilomita.
Mm.
Kwa hiyo nimefurahia sana na saini hapa DalaliMwanamke hapa, saini yake hapa, mimi yangu hapa, namba simu yangu hapo, mkataba wangu hapa, mke wangu niweke. Yaani hapa nina furaha.
Mm. Yeah, unaonekana vizuri sana.
Kwa hiyo yani hapa yani sio unanunua kiwanja mke wangu cha miguu. Sasa hiyo miguu iko wapi? Muulize bwana anakuza kiwanja cha miguu. Kiwanja Beacon. Ndio leo nimeingia na furaha hapa. Kiwanja?
Beacon.
Kiwanja Beacon. Au unaonaje au DalaliMwanamke?
Wako vizuri.
DalaliMwanamke.
Wako vizuri kabisa.
Ndio habari ya mjini.
Mm.
Sio kabisa.
Umeona.
Sawa, safi, yani safi kabisa.
Bei rahisi.
Safi. Jamani. Milioni 1.5 unanunua kiwanja.
Bei bei ya mchele.
Milioni 1.5 unanunua kiwanja kweli? Unakipata wapi kiwanja?
Hapa.
Tena kiwanja changu mimi cha kona, alafu kina Beacon Dar es Salaam hii.
Dar es Salaam hii. Dar es Salaam hii.
Acha ninenepe mimi sasa hivi. Bado nimeingia hapa hata sijasalimia.
Unaletea mtende.
Tusameane tena, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Jamani, DalaliMwanamke huko juu, Allah mfanyie wepesi DalaliMwanamke.
Amina.
Sasa kanipigia simu kanishauri.
Eh?
Ndugu yangu Isa rafiki yangu, kiwanja viko huku bei rahisi. Kama ndugu yangu, kaambia ile shilingi ngapi?
We.
Kaambia milioni 1.5.
Hatari na nusu.
Nikamwambia basi mzee mwenzangu sije niangalie. Niangalie. Viko square viwanja. Kuna maji, kuna umeme. Unataka nini tena? Na Dar es Salaam hii hapa mke wangu maji. Hata hapa tunapokaa hapa maji si ndio issue.
Ndiyo kabisa.
Maji ni shida maji. Kule maji hapo. Au tuame tu na hii kwetu nani tuweke hema tu kule.
Ah, shutdown.
Tuweke hema tu kwa sababu kule kutia hema kule sababu ni square. Pale unatani pale hema lako pale unahamia pale. Mto wako kitanda chako unajiachia. Maji yapo, umeme upo. Unataka nini tena? Mambo ya hema. So mambo ya Kiswahili ya ndugu yangu, unanunua kiwanja kwa fundi Musa, fundi Huseni kwa miguu. Hiyo miguu iko wapi? Utafungwa. Mimi nataka kufungwa juzi hapa. Mimi kununua eneo kumbe eneo la mtu la miguu lile. Kumbe wani kwa mtu. Hamna biko hamna nini. Hai balaa kabisa. Hiyo hapo mzigo hapo. Mzigo hapo.
Pepa moja.
Bili waonyeshe jamani, waonyeshe. Watu waamini amini jamani, ona. Picha yangu hii hapa jamani, mwenyewe huyu hapa, mwenyewe huyu hapa, mwenyewe huyu hapa, huyu hapa. Na hii hapa muhuri hapa. Naivunia. Hakuna baba mwenye gari. Kuna baba mwenye nini?
Baba
Wewe. Ndugu yangu sio kwa niangalie zangu nani sasa hizi. Niangalia.
Tutuburu.
Nataka niteza mtu hapa. Sio niweke ndugu yangu.
Hiyo iko
Huu ndio huo G. Kopi na wenyewe pale ofisini pale.
vizuri.
Ofisi yao iko pale Makumbusho.
Wamejipamba.
Pale Makumbusho kuna ile ghorofa pale la complex pale.
Mm.
Floor ya kwanza chumba B35. Pale pale nimefika pale tu nimeingia ndani mkataba wangu nimepewa pale. Safi!
Kilaini.
Mimi namaliza na mtu mimi. Namaliza mtu wangu mimi. Aka.
Ah.
Bado ndugu yangu.